Taasisi ya Hasana kutoka Uturuki ikishirikiana na taasisi ya Muzdalifa kutoka Zanzibar, kadhalika upande wa Tanzania bara kwa ujumla, wameshirikiana kwa pamoja ili kuweza kutoa sadaka kitoweo cha nyama ambayo imegaiwa takriban Zanzibar na Tanzania nzima kwa ujumla. Hii hapa ndio hali halisi ya tukio zima la uchinjwaji wa kitoweo hicho cha sadaka ambayo imeweza kugaiwa Zanzibar na Tanzania nzima kwa ujumla. Nitazungumza na baadhi ya watu ambao wamekabidhiwa sadaka hii. Je, kwa upande wao wanaizungumziaje sadaka hii?
Kwanza nimefurahia sadaka hii kuletwa kwa mkoa wetu. Pili, nawashukuru viongozi wetu kwa kuweza kuwapokea hawa wafadhili ambao wameleta hii misaada, na pia nawashukuru watu wa Muzdalifa kwa kutuona sisi wazee ili kutupa hii sadaka na sisi tupate kama wazee, kwani unapomfariji mzee ni jambo kubwa sana na unapata thawabu. Kwa vile naomba isiwe mwanzo, iwe ni endelevu kwa wazee na watu wengine kwa jumla, kwa sababu wako watu wengi.
Kwa kweli kama sadaka hii nilivyoiona, kwa kweli kwanza tuishukuru hawa jamaa wetu waliotuletea sadaka hizi kwamba wamefanya jambo la kheri na jambo la busara na jambo zuri, kwa sababu watu wanyonge wakisaidiwa inakuwa kwa wao ni faraja. Lakini zaidi kwamba tuwe na muono na mtazamo jinsi tutoke na imani za tamaa, tuwe na tulie lengo lililokusudiwa. Mimi na wasi wenzangu tuwase waliokusudiwa pia tunawapongeza viongozi wetu wa juu kama Rais Samia, Rais Hussein Mwinyi kwa kuwakubalia hawa jamaa kutuletea msaada huu.
Nimekuja hapa kwa niaba ya wazee, jumuiya ya wazee wa mkoa wa Kaskazini Unguja, kuja kupata sadaka hii ili kuwasaidia wazee wenzetu. Kwanza wazidi kuendelea kulifanyia kazi hili swala, wasivunjike moyo. Hata kama sisi wazee inawezekana kuna jambo tumewaambia limewakwaza, lakini wasiwe katika hali hiyo, waendelee kutusaidia kwa sababu malipo yote wasubiri kwa mwenye Allah.
Na hapa moja kwa moja nitaungana na daktari ambaye amekabidhiwa dhamana hii ya kukagua nyama hii ikiwa katika hali ya usalama wa salimina. Je, usalama wa nyama hii ikoje hasa?
Kijumla nyama tumeangalia kwa makini kabisa, na jambo ambalo tunathubutu kusema kwamba ni salama kwa matumizi ya binadamu na wala asiwe na wasiwasi katika afya zao, na mazingira ya uchinjaji vile vile ni mazuri, na tunajitahidi zaidi katika kuhakikisha kwamba usafi unakuwa ni hali ya juu kabisa, kwa sababu wakati mwingine unaweza ukachinja mnyama katika hali ambayo ya kienyeji, lakini bila kujua kwamba huyu mnyama labda ana ugonjwa wa aina gani, kwa sababu kuna magonjwa ambayo yana uhusiano wa binadamu na yale ndio zaidi ambayo tunakuwa tunayaangalia. Kwa hiyo iwapo kama utamchinja mnyama, mfano mnyama yule akaja akagunikana pengine alikuwa na tatizo la TB, ambayo huu ni mfano mmoja tu ambao una uhusiano na mwanadamu. Kwa hiyo ni kwamba tayari utakuwa umeiteketeza ile jamii yote ambayo atatumia ile nyama. Kwa hiyo ushauri wetu ni kwamba ni kufuata utaratibu kwa kuchinja wanyama katika vituo ambavyo vyenye kuteuliwa maalum na serikali, ambao itakuwa chini ya usimamizi na wataalamu au ya wataalamu husika wenye fani hiyo, madaktari, kwa maana ya kwamba ili kuhakikisha kwamba wanyama wanaochinjwa wanakuwa salama kwa ajili ya matumizi ya mwanadamu.
Ni zaidi ya familia 2000 ambao wameweza kufikiwa kutokana na sadaka hii. Toa maoni yako kupitia video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Ibrahim Burhan, KHD Online TV, elimu ni hazina yetu.